Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tunakutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko na Team Zari pamoja na mrembo Hamisa Mobetto. Team Zari bana ameweza kuposti hapa ni picha ambayo inamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa na Kevin akiwa amebebwa kipindi hicho wako kule wakiwa pamoja wakiwa kule China. Sasa Team Zari naona walikuwa hawajataka kuzungumzia hii picha na sasa wameamua kuileta kwenye kikaango wakimshambulia dada huyu kwa maneno mazito. Wasema kwamba huyu kibibi bana anahekaheka kweli, anahekaheka sana. Yaani huyu bibi hekaheka ni nyingi mno. Na wanamtania mdomo wake, wanamtaga chuchunge hadi yeye mwenyewe maskini wa Mungu Hamisa anajijua kwamba yeye mdomo wake wanasemaga ni mbaya, ndio maana anasema kwamba yuko tayari kwenda kufanya surgery kwa sababu wanamcheka sana. Unaona akimcheka naye anajisikia vibaya, anasema kwamba du, bwana nitafute pesa nije nikafanye surgery. Lakini pia wengine wanasema kwamba jamani, penzi hili la Hamisa pamoja na huyu Kevin ni kama vile hata hawaendani, yani chemistry haipo kabisa, yani ule muunganiko wao hata upendezi, wanaona tu ni basi tu, yani kama vile wanasukuma tu siku ziende, lakini si kapo ya kusema kwamba eti wanaendana mara inavutia au inafurahisha. Wanaona kabisa hamna chochote, hamna chochote cha maana kati ya Hamisa pamoja na huyu Kevin. Sasa Team Zari wameposti hiyo picha na kusema kwamba akaweka emoji ya kucheka na kusema kwamba kibibi kinahekeka hiki jamani, hiki bibi kinahekaheka sana. Huyu akasema kwamba yani hakuna chemistry hata kidogo, ni kama vile wanaigiza, yani sijawahi kukaa nikafurahia hili penzi lao, naonaga ni kama vile wanafanya tu maigizo, hamna chemistry yoyote ya kwamba watu wapo kwenye mahusiano. Wasema utasema wapo location, yani hata kuonyesha ni wapenzi hamna hata dalili yoyote. Wasema umesahau yule bibi wenu, sema nyo umesahau yule bibi wenu na kale katoto kake, kwanza ile ni child abuse. Mnakaa kumzungumzia Hamisa, hebu mzungumzieni Zari wenu na yule kijana wake kale katoto wanakotembea nako. Bora yeye Hamisa ana date na mwanaume ambaye ni mkubwa anajielewa. Wasema wanatafuta sifa wakidhani kuna atakayewasifia. Wasema mabati hao wana chemistry, you can see there is a connection, lakini hawa sasa hamna hata kitu chochote. Wasema kwamba ngoja tuone wataishia wapi, wapumbavu hawa, hamna penzi hapo. Nahisi amemlipa pesa ili aweze kumtrendisha watu waaminishe kwamba yupo na mpenzi, lakini sidhani kama hawa watu ni wapenzi. Wasema na kidomo chake kama nani ya kuku. Wasema ise ninyi wadangaje, stop with kumtukana Hamisa. Ukweli ni kwamba ushabiki usiwafanye mkaanza kutengeneza dhambi za bure. Yani peji imejaa Hamisa tu jamani, peji nzima mnakaa kumzungumzia Hamisa jamani, ongeleeni na vitu vingine. Hamisa, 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 kwani hakuna watu wengine wa kuzungumzia? Ndio maana hata followers hampati kwa sababu ya kukaa kumzungumzia Hamisa. Wasema the same way you follow Zari, followers never ceased to amaze me. Wasema kwamba what about you, kwa bosi wako mbona anapatukanana. Wanasema kwamba jamani, anakopi kila kitu cha Zari. Zari kuna picha aliposti akiwa amebebwa na mpenzi wake hivi, na yeye pia ameamua kufanya hicho kitu ili aonekane yeye na yeye yuko happy na penzi lake. Tunamjua yeye ndo Mr Copycat. Wanasema kwamba South Africa na watu wa Tanzania wanaigana, Watanzania wanaiga kweli kutoka kwa South Africa ambaye ni Zari the Boss Lady. Anaiga tembo kunya atapasuka msamba, anamwiga Zari. Haya, endelea, tutakuona mwisho wako ni nini. Wanasema kwamba sura mbaya, maisha ya Zari yanawatesa sana walio wengi, wanatamani kuwa kama Zari, lakini wapi? Zari alibarikiwa tu na Mwenyezi Mungu, na Mungu akishakubariki na utakuwa kama Zari, lakini kwa sasa nyie sio zamu yenu ya kubarikiwa. Maisha ya Zari yatawangaisha mno, miaka nenda miaka rudi. Wasema babe, najua hii ndio chaguo lako. Naomba pia umheshimu mwanamke. Hamisa ndo mwanamke ambaye kwa sasa anaumiza watu wengi. Wasema kwamba unasema bila sababu, unajua huyu mdangaji vile amenifanyia. I'm not stupid. Zari nitaendelea kumshabikia, nitaendelea kumchukia Hamisa Mobetto. Yaani wewe utake unichukie nichukie, lakini nasemaje, Mimi nitaendelea kumchukia huyu mtoto Hamisa Mobetto mpaka mwisho wa uhai wangu. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba du, kibibi huyu bana analazimisha afanane kabisa na Zari kila kitu. Kila kitu anachokifanya Zari naye pia ana force afananie. Kila anachokifanya Zari naye pia anataka afananie. Atasubiri sana. Ukweli Zari alishaga wacha, yuko level za juu. Wanasema kwamba jamani, na mdomo wake eti mipango ya Mungu. Alisema kwamba Diamond si hapa jamani, mambo ya matusi haya, muona timu Zari wanapenda kwelikweli, yani kuandika matusi, kitu ambacho sio kizuri jamani. Hata mimi msomaji inanipa ngumu kusoma taarifa za matusi kama hizo, inakuwa sio fresh. Wanasema kwamba Zarina Hassan the Queen ni mmoja tu, hao wengine watabaki kupambana kumwiga, lakini na penye pia hawatomweza. Aliyepewa kapewa tu, na nyie endeleeni kupambana na hali zenu. Zari atasubiri, mtasubiri sana Zari kushuka, ataendelea kuwanyosha siku zote nyie wenye roho mbaya. Wanasema kwamba mwanamke mzuri, mwanamke kraski, anaigwa na kila mwanamke hapa East Africa ni Zari the Boss Lady. Nasema watu wangu pendwa wa muda wote kwa sasa ni Zari pamoja na Shakibu. Hao wengine wanajaribu tu kuiga. Nasema kwamba huyu mwanaume kalogwa, maskini wa Mungu, hata hajielewi chochote. Yupo yupo tu sasa hivi, hata hajui chochote. Yupo yupo anapambana na hali. Kwa hiyo anasema kwamba Kevin atakuwa amelogwa. Kwa hiyo Kevin hajui chochote. Kevin amelogwa, mapenzi yanamtesa, ndio maana Hamisa ameweza kumuwini huyu mwanaume, lakini bila hivyo basi Hamisa asingempata huyu mwanaume. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini pana, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, na kugusa maandishi na subscribe bado kama kingine na kusema mara moja, maana kama kwa kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa info na updates za kutosha zaidi. See you once with me kwa Info Daily.